Baada ya kuzungumza na mama hapo, lakini nimekutana na moja kati ya kijana mwingine hapa ambaye nitakwenda kuzungumza naye, naye atakwenda kutoa ushauri wake kwa Dr. Msigwa juu ya 4A9, lakini kutokana na matatizo mbalimbali ambayo yapo mitaani, nini kifanyike, nini atamshauri kuhakikisha kwamba 4A9 inawafikia na kuwa katika hali ya ubora zaidi katika ufanyaji wake wa kazi. Kaka, habari?
Bali salama tu sasa hizi.
Safi bwana, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Nasoro Saidi.
Ni mkazi wa maeneo haya?
Mkazi wa hapa hapa Kionjo, nimezaliwa hapa hapa Kionjo.
Sawa, ningependa kufahamu kuhusiana na 4A9. Je, una ushauri gani kwa Dr. Msigwa au unamwambia nini kuhusiana na dawa hii ya 4A9 ambayo ipo hapa Ifakara tokea muda mrefu?
Kuhusu 49, kwanza 49 dawa ya asili au dawa ya vidonge?
Ni tiba asili ambayo ipo katika mfumo tofauti tofauti, mchanganyiko wa vitu vingi vya asili.
Unasaidia mambo mengi, manake tusaidia kama mtu na mapunyi, miwasho, su nini, nini bawasiri, manake hiyo dawa yote inasaidia vitu kama hivyo.
Ni dawa ya tiba asili, ambapo tunapozungumzia tiba asili ni dawa ambayo inatatua matatizo tofauti tofauti ambayo yanawakabili watu mbalimbali. Kuna matatizo mengi tunafahamu hivi sasa ambayo yanawakabili watu wengi. Kwa hiyo kupitia 4A9 ni moja kati ya dawa inatibu matatizo tofauti tofauti. Sasa wewe maoni yako au unamshauri nini?
Bana mimi bwana, maoni yangu kama anamshauri Dr. Msigwa, sisi vijana sasa hivi tatizo linatusumbua sana bawasiri. Bawasiri ndo tatizo kubwa kwa vijana wengi. Mimi naongea lakini watu wanaona kama mimi naongea kama mimi ninao, lakini sio mimi nao. Kuna vijana kibao, kwanza ukimwona mtu anajikuna, ukimwona mtu akitaka kujisaidia anajificha, choo chake kinakuwa hivi. Kwa hiyo maanake tatizo kubwa bawasiri. Kama hii dawa itatibia bawasiri, mimi naomba Dr. Msigwa atutembelee vijana. Yaani atuwekee hata mapromotion dawa, tatizo bei zinakuwa kubwa sana, ndio maana hata vijana wanaogopa kuingia kwenye matangazo yao. Tunasikia kwenye redio hivi natibu hivi na ugonjwa ule mtu hawezi kusema haraka haraka. Lakini angekuwa anatembea kwa vijana 1 2 3, anachukua maoni, watu wengine utaona pale pale wanatoka watamfuata, bwana mimi na tatizo fulani. Mtu hawezi kusema pale pale. Ndio vijana tatizo kubwa hili, nguvu. Wengi sana vijana tunao. Kwa hiyo tunatoa ushauri tu, kama dawa yake inafanya kazi, angekuwa anatutembelea kama hivyo alivyosema dada hapo uwanjani, anaweka promo, vijana tunaenda, tunamsikiliza, anatuonyesha hata kidogo, lakini sasa bei utasikia 200,000, tukisikia kwenye redio watu wanavyotangazaga suma Dr. nani, utasikia dawa 250,000. Ndio maana hata vijana wanaogopa na hali ya uchumi imekuwa mbaya.
Kwa hiyo ili kupata sasa unafuu kwenu nyinyi wa kupata matibabu, unamwambiaje Dr. Msigwa ili nyinyi kuweza kupata unafuu?
Kwa kupata nafuu kwanza tungepata namba zake za simu, na pili tungemuona mwenyewe ili pate tukuongea naye, sababu ukionana naye mwenyewe tofautisha na watu wengine, inaweza kuwa bei tofauti atakupunguzia. Tofautisha na vijana wake au na watu wangapi alishawaambia bwana bei yangu mimi nakuwa, lakini ukiona mwenyewe kidogo unafuu na kuwepo.
Ushauri wako sasa kwa watu ambao wana matatizo lakini wanajificha ficha, hawataki kwenda kwa dokta.
Ushauri wangu mimi vijana bwana, huu ugonjwa unakosesha hata nyumba ndani inakuwa ni wa shida. Kwa hiyo nawashauri vijana wenzangu, kama dokta kajitokeza dawa yake natibu, waende kusema tu hilo sio tatizo, linatibika. Ushauri wangu kwa vijana bwana, waende kwa dokta wakachukue dawa, maana yake ile tatizo hadi ndani, yani mwanamume anasumbuliwa, sio nje tu, hata ndani mwenyewe. Kwanza unakuwa mtu hasira hasira, pili ukiambiwa kitu unakuwa hivi na hivi, kwanza huwezi kusema ugonjwa wako kwa sababu umekaa tofauti.
Mimi niseme shukrani sana.
Asante bwana, mimi ndio namshauri bwana, sisi vijana wengine kusema papo kwa papo inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo angekuwa anatembea hata kwa vijana wawili watatu, anakiona mwenyewe utaona watu wanatoka wanamfuata, bwana dokta hivi na tusaidie hapa. Lakini kusema utangaze tu kwenye redio ugonjwa huu bwana, vijana wanao, lakini kutoka kwenda kumwambia mtu shida.